Mambo ya chanjo. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Unajua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ije ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mahali siasa iko. Tusaidie watu wetu mahali mambo iko vizuri. Unajua nilikuwa nauliza hata wale bishops na wale watu wengine. Wakati unakashifu serikali ya William Ruto, jameni sema hii na hii na hii umefanya vizuri. Hii na hii ndio bado. Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, viatu ni mbaya, sijui nini ni mbaya. Na Your Excellency, wewe fanya kazi. Sisi watu ya mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele.
Hawa ndio wenye mifugo. Wale wengine unaona kwa runinga kila jioni wakiongea vile umesikia, ni wenye hawana mifugo. Mtu hana ng'ombe, ananyamba ati chanjo, sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe. Si hao watu ndio wanafaa chanjo? Wachanjwe wasichanjwe? Si umesikia hao Sudi amesema hapa? Wewe huna mbuzi, huna ng'ombe, hujui fisi na mbuzi, hujui umbwa na mbuzi. Na hata wakati COVID ilikuja, Mheshimiwa Rais, unajua chanjo hata ya COVID hakuna mtu alishurutishwa. Wewe ukijua ni maisha yako unakimbia unachanjwa. Kweli si kweli? Hata hii ya mifugo ukijua vile PS ametuelezea, ndio itakupea bei inayofaa kwa mifugo yako. Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha, viongozi ambao wanapotosha wananchi.
Tunauliza wananchi wote, msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi. Vaccination of your livestock or your cows and goats and sheep is for the benefit of the health of your livestock and also to make sure that your livestock fetches enough prices for you.